Asante mheshimiwa, mimi naitwa Gerard Lumile, natoka vyombo vya habari vya Chuo Kikuu cha Sokoine Morogoro, yani SUA, na maswali mawili.
Gerard, ndio.
Swali la kwanza ni kuhusiana na umeme tunaozalisha nchini. Kwa inavyoelekea sasa tunazalisha umeme mwingi ambao kimsingi kwa kweli utasaidia sana katika mahitaji yetu. Sasa swali langu la kwanza, je, serikali ina mpango wa kuangalia gharama za umeme ambazo hasa kwa watu wa chini zimekuwa gharama kubwa na wakati mwingine watashindwa kuzimudu? Lakini pia swali lingine la pili, tunafanyaje ili kuhakikisha sasa miundombinu yetu inakuwa mizuri? Kwa mfano jana usiku Morogoro umeme umekatika zaidi ya mara tatu, unakatika unawaka, usiku umekatika unawaka, mpaka asubuhi saa 12 ndio ukawaka tena. Hilo swali langu la pili. Sasa swali la tatu na la mwisho ni kuhusiana na swala la kilimo kwa ujumla. Utafiti uliofanywa na SUA chini ya Profesa Reuben Kadigi ulionyesha, ambao ulifanyika mwaka 2022 ulionyesha kwamba sababu au changamoto ambazo zinapelekea kuanguka kwa bei za kahawa nchini ni pamoja na sera, serikali na sera zake kwa ujumla. Lakini pia je, serikali inaangalia vipi kudhibiti sasa bei ya kuanguka kwa kahawa na kusaidia wakulima waendelee kulima zao hili badala ya kuporomoka? Asante.
Sawa, sawa. Nashukuru sana Gerard. Swali la kwanza anasema umeme ni mwingi lakini je, gharama zitapungua? Kwanza ni kweli serikali imeamua kuweka mkazo mkubwa kwenye uzalishaji wa umeme wa gharama nafuu. Na ningependa niwaambie ndugu zangu wa Tanzania, katika umeme wenye gharama nafuu ni umeme unaozalishwa kwa maji. Gharama za uzalishaji wa umeme kwa maji kwa uniti moja ni shilingi 30. Wakati gharama za kuzalisha umeme kwa mafuta kwa uniti moja ni shilingi 940. Kwa kutumia gesi ni shilingi 170. Kwa serikali inawekeza kwenye vyanzo vya umeme ambavyo ni vya gharama nafuu ili baadaye ipunguze gharama za umeme. Sasa Gerard, najua kwa sababu nimesema bwawa la Nyerere limekamilika, Watanzania wengi wangependa bei za umeme zishuke kesho. Watanzania subirini kidogo. Tumetumia fedha hapa, wataalamu wetu watachakata, tutaendelea kuangalia uwiano kwa sababu bado pia tunazalisha kwenye vyanzo vingine, lakini mkumbuke kwamba fedha hizi tumezichomoa, tumesimamisha mambo mengine, ni lazima tuende tunajibalance. Lakini tutafika hatua ambayo tutapunguza gharama za umeme. Sio leo, itakapofika tutawajulisha. Lakini nataka niwaambie Watanzania, Tanzania ni moja ya nchi zenye gharama za chini za umeme barani Afrika. Ni gharama za chini za umeme kiasi kwamba tunapata changamoto ya kupata wawekezaji kutoka sekta binafsi, kwa sababu sekta binafsi wanapenda wakawekeza sehemu ambayo watapata faida. Wakija kuwekeza Tanzania, kwa sababu serikali imewekeza umeme na gharama zetu tunazowatoza wananchi ni za chini, wanapata changamoto, biashara hailipi. Kwa hiyo Watanzania msiwe wanyonge, umeme wetu ni wa gharama nafuu sana sana, lakini tunatambua baada ya uwekezaji huu mkubwa tuliofanya, tutafika mahali ambapo tunaweza kupunguza gharama za umeme. Sasa swali jingine Gerard ameniuliza, anasema umeme unakatika katika, kuna mpango gani wa kuimarisha miundombinu? Ni kweli serikali ya awamu ya sita kwa kutambua uwepo wa changamoto ya miundombinu ya umeme imeamua kuja na mradi unaitwa Gridi Imara. Huu mradi una thamani ya shilingi trilioni 4. Ni mradi mkubwa. Nimeutaja hivyo kwa sababu ni mradi ambao utahitaji muda kutekeleza, na kazi yenyewe ya kurekebisha miundombinu ya umeme sio kazi ya siku moja. Tutaifanya kwa muda mrefu. Tumeanza kwenye awamu ya kwanza, serikali ilitenga kama bilioni 500 kwa ajili ya kuhakikisha tunashughulikia matatizo ya umeme. Kama mtakumbuka, mwaka 2021 hali ya kukatika kwa umeme ilikuwa kubwa sana, lakini kadiri siku zinavyokwenda ukatikaji wa umeme unapungua kwa kiasi kikubwa, kwa sababu TANESCO wanaendelea kufanya kazi kubwa ya kurekebisha miundombinu ya umeme kwenye maeneo mbalimbali nchini. Naomba Watanzania, mkiona mahali umeme umekatika kwa sasa, mjue sababu kubwa ni miundombinu, ama vituo vya kupozea umeme, ama njia za kusafirisha umeme zimepata hitilafu, ama matransforma yamepasuka, matatizo kama hayo. Mradi wetu wa Gridi Imara ukikamilika Utatatua matatizo haya kwa kiasi kikubwa. Naomba tuwe wavumilivu, kazi hii inaendelea, na niwapongeze sana TANESCO. Mimi huwa nikiwaona wale vijana wanaimbaimba zile nyimbo zao, sitaki kurudia kuimba, lakini nikiwaona wale vijana wanavyoimbaimba huwa nawapongeza sana, kwa sababu wanafanya kazi kubwa. Njia zetu za umeme zinapita maporini ambako hakuna vijiji, hakuna watu, wanafanya kazi katika mazingira magumu. Naomba Watanzania tuvumilie, hali hii itakaa sawa kama ambavyo tumeipunguza kwa kiasi kikubwa tangu mwaka 2021. Naamini katika kipindi kifupi kijacho hatutakuwa na changamoto za kukatika kwa umeme kwa sababu uwekezaji unafanyika. Utafiti, bei ya kahawa, sera zetu ndio sababu. Ni kweli, na kule Wizara ya Kilimo kuna kazi inayoendelea ya kuangalia sera zetu mbalimbali za mazao, kwa sababu hata serikalini tumegundua baadhi ya sera zinatukwaza sisi wenyewe. Kwa juhudi kubwa zinafanyika turekebishe sera zetu, tufungue milango ya uwekezaji, tufungue njia za masoko ili watu waweze kufanya biashara ya kahawa katika maeneo mbalimbali bila vikwazo. Kwa hiyo Gerard, hili ni jambo la msingi na tayari linafanywa kazi serikalini.